That they had, but that is what was happening in the house today.
Kutoka kaunti ya Narok tuelekee Kitui ambako kijana mwenye umri wa miaka 16 kutoka eneo la Kwakamari huko Tseikuru, kaunti ya Kitui, ameanza safari ya kutembea kwa miguu kuelekea mjini Kitui kufuata maji ama kufuatilia mauaji ya hivi karibuni katika eneo hilo, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kuhamasisha amani. Gift Momo aliacha shule baada ya gredi ya 9 kutokana na mzozo ambao unaoendelea kati ya wafugaji na wangamia na wakulima katika maeneo ya Kitui. Anasema babake alilazimika kukimbia eneo hilo kutokana na hali ya ukosefu wa usalama, hali ambayo iliyomwacha yeye pamoja na ndugu zake chini ya malezi ya mama yao ambaye ni mkulima. Kijana huyo amesema amekuwa akitembea kwa muda wa siku 6 kwa sasa.
Chukua news, kila kitu ikatangazwa, lakini hakuna kitu ilileta, hakuna kitu wameletea huko. Hao watu wanaendelea kuteseka. Pia huko kwetu hakuna network. Watu wakitaka network huwa anapanda kwa miti tu, huwa anapanda kwa miti. Na kitu ni serious, ni kitu serious ya. Kila mtu anajua. Huwa anaenda mahali tu anasimama kwa miti, wanapiga simu. Huko hakuna network. Kitu ya tatu, huko hakuna hospitali, hakuna hospitali. Hata saa hii tungeenda, hakuna hospitali serikali yenye imeleta huko. Kitu ya tatu, hakuna stima. Yaani huko watu wa huko wanakaanga kama wanakaa kichakani. Kitu ya tatu yenye nimefanya nitembee, na ni sana sana yenye naongelelea. Sisi huwa tunajua kulima, hiyo ndio mali yetu. Na Waria anakuja analisha ngamia zake, mbuzi zake, ng'ombe zake. Na akilisha huwa anasema aje? Huwa anasema, tukimuuliza, huwa anasema hiyo ni majani ya ngamia. Na majani ya ngamia ndio inataka kutusomesha sisi kama watoto. Na tunataka kupata shule rate. Na ukimuuliza anakupuuzia hiyo kitu. Na hao watu wenye wanakaa huko ni Waria na wanakaa Kateline. Sasa tunaongea wako Kateline. Hao watu wakikuja tena wakilisha ngamia, wakikuleta ngamia zao huku kwa mashamba yetu, wakilisha watachukuliwa hatua ya kulipa. Hiyo kitu ndio tunauliza viongozi wafuatilie maneno. Kitu ya kwanza watuletee wale watu waliavektoa hizo vitu vyote, walichomewa maduka za kwao, watoto wenye waliachwa wawasaidie venye wanaweza wasaidia. Pia maendeleo yenye hayako huko walete, kama mahospitali, network, stima zote walete huko jameni.
Naam, kwingineko wakazi wa kijiji cha Darika katika eneo la Mandera Mashariki.